Na kitu kingine, mashabiki zangu mashosti, kwa wale watoto wa kike ambao wana maboyfriend, kuna wengine ni maboy, just the boyfriend is not your husband but is not even can say maybe mchumba, just the boyfriend, just like that, so hata mchumba labda wazazi wanamfahamu. Baadhi ya watoto wa kike wana maboyfriend kwa sasa, wana maprogramu mingi, wanasubiri Ramadhani ishe. Anamwambia mwanaume, kama ukununulia nguo ya bei, Ramadhani ikiisha mimi sintokuja kwako wala sintakuja kukuona. Ndugu zangu, tumefunga Ramadhani kwa nia nzuri na tuifungue kwa nia nzuri. Na Ramadhani sio Ramadhani tu, sio mwezi wa kusema tunafunga tu njaa. Tumefunga kila kitu na Mungu atujalie after Ramadhani tufunge kila kitu. Kwa hiyo watoto wangu wa kike, kuolewa sio ku advertise your body. You supposed to respect your body, to respect yourself and people can respect you. You understand? Sio kila mwanaume anaona mwili wako eti kwa sababu ya abaya, kwa sababu ya nguo, kwa sababu ya kiatu, I don't know, kwa sababu what is that, kwa sababu ya simu, kwa sababu small things you can go to look yourself and you can get it. If you try to focus, you can get that thing, but unajikuta unashusha thamani ya mwili wako eti kwa sababu ya abaya, kwa sababu ya kiatu, kwa sababu ya nini. Don't do that, guys. Please respect yourself and respect Allah. Kwa hiyo ridhika na situation inokuwemo, vidogo wazazi wako wanavyo appreciate. Mwenyezi Mungu anapenda wale watu ambao wanashukuru kwa neema yoyote, kidogo kikubwa, mwenye anacho anacho, mwenye hana hana, wote lazima mu appreciate. Kila kitu kinakwenda na wakati. Msiwi na tamaa kuona huyu ana hiki sababu kavaa abaya bei na mimi inabidi nivae expensive, na wakati uwezo hauna. Ndiye pale mtakwenda kuziniwa hovyo. Baadhi yenu mnashindwa hata kuolewa sababu ya kuadvertise your body. Mama leo unapenda watu ambao wanaheshimu body zao, wanaheshimu.